السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أيها الأحبة، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla pamoja na kumtakia sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake, masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum, Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watawafuata hao kwa wema. Hakika miongoni mwa bahati kubwa tulizonazo sisi ni kuwa katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni bahati kubwa mimi na wewe kuwa ni sehemu katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana aliwahi kusema mmoja katika washairi wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Katika vitu vinavyoniongezea heshima kiasi ya kwamba nimekaribia kuikanyaga nyota ya juu kwa ile heshima nilionayo, dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni mimi kuingia chini ya maneno yako ewe Allah pale unaposema ya ibadi, enyi waja wangu. Mimi kuingia kwenye wito huo ni heshima kwangu. Wa ansayarta ahmada li nabiyya, lakini pia katika heshima kwangu ni kumfanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ndiye mtume wangu. Bakhti hii tunaipata kwa vitu vingi. Miongoni mwa vile ambavyo vimetupa bakhti hii ni kuwa kitabu chetu sisi ni Qur'an. Qur'an ni kitabu cha Allah Azza wa Jalla, ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, na ndiyo kitabu mtawala wa vitabu vyote. Al-Qur'an kitabullah huwa al-kitabu al-muhaymin ala sairi al-kutub. Qur'ani kitabu cha Allah ndio kitabu kinachosimamia vitabu vyote, kiasi ya kwamba kuteremshwa tu kwa Qur'an kumebatilisha uhalali wa vitabu vingine kuendelea kutumika na sheria zilizomo ndani yake. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alimuona Umar ibn al-Khattab amebeba kurasa za Taurat, kitabu cha Allah azza wa jalla alichomteremshia mtumewe Musa. Mtume alayhi salatu wassalam sura yake ikabadilika, hasira ikampanda, akamwambia Umar, ya Umar, amutahawikuna antum fima ji'tukum bih, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Umar ibn al-Khattab, umekamata kartasi zilizoandikwa Taurat, unataka kuniambia una mashaka juu ya kitabu cha Allah al-Qur'ani niliyoteremshiwa? Kwa nini unakwenda kusoma Taurat wakati Qur'ani ipo? Sasa kwa taarifa yako, lau kana Musa hayyan, lau mtume wa Allah azza wa jalla Musa angelikuwa yuko hai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, asingekuwa na namna zaidi ya kunifuata mimi. Yani Nabiyullahi Musa na Taurati yake, Nabiyullahi Isa na Injili yake, Nabiyullahi Daud na Zaburi yake, lau wangelikuwepo wakati huu, Wengeweka vitabu vyao pembeni wakamfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaifuata Qur'an. Hao ni mitume wa Allah azza wa jalla ambao wamepewa vitabu vyao. Lau wangelikuwa hai wasingekuwa na namna zaidi ya kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zaidi ya kuifuata Qur'an. Sasa huoni kwamba mimi na wewe tuna bahati kubwa kuwa sisi ni umma wa moja kwa moja wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Qur'ani ndiyo kitabu chetu. Alhamdulillah, hakika tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hii. Ndugu zangu, nimeyatanguliza haya ili tutengeneze mazingira yatakayotufahamisha kwamba tutambue kitabu chetu ni kitabu kitukufu, na ili sisi tupate huo utukufu tuisome Qur'an, tuizingatie Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an, bimaana maisha yetu yawe ni tafsiri ya Qur'an, kama ilivyokuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kuulizwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na akhlaq na tabia na mienendo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema nini? Kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa ni Qur'an, bimaana maisha ya Mtume yalikuwa ni tafsiri halisi ya Qur'an. Yale yaliyoelekezwa ndani ya Qur'an kuyafanya alikuwa anayafanya alayhi salatu wassalam. Yale yaliyokatazwa ndani ya Qur'an Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakanyika nayo, anakatazika nayo, anaepuka. Qur'an imetueleza vitu vingi vya kufanya. Qur'an imetueleza vitu vingi vya kuacha. Qur'an imebainisha vitu vingi katika uhalisia wake. Vile ambavyo tulikuwa tunaona havina thamani tuvipe thamani kwa mujibu wa Qur'an, na vile ambavyo tulikuwa tunavipa thamani na havina thamani tuvishushe thamani kwa mujibu wa Qur'an. Qur'an imetubainishia nani mwema, nani muovu, nani wa kuigwa, nani si wa kuigwa. Hii ndiyo Qur'an. Fihi naba'u man qablana wa khabaru man ba'dana wa hukmu ma bainana. Ndani ya Qur'an kuna habari za wale walioishi kabla yetu. Ndani ya Qur'an kuna maelezo ya yale yatakayokuja mbeleni. Lakini ndani ya Qur'an kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatumie kama hukumu kwenye maisha yetu ya kutatua mambo yetu. Na wallahi lau umma wa Kiislamu utashikamana na Qur'an, utaishi maisha ya saada, utaishi maisha ya izza na utukufu, maisha ambayo walioshikamana na Qur'ani waliyaishi. Lakini sisi tupo katika zama ambazo tuna haha, la ila haulai wala ila haula. Hivi kwa daraja ya chini hamuoni kwamba ni kitu cha kustaajabisha kumuona Muislam hajui kusoma Qur'an? Hii Qur'ani ambayo tumeanza kuielezea, tunayotakiwa tuiishi, yupo Muislam hata kuisoma hajui, maskini. Kwa hiyo yatakuwaje maisha yake ni tafsiri ya Qur'an, ile hali hata kusoma Qur'an hajui? Na hii ni daraja ya chini mno ya ukaribu wako na Qur'an, ile kujua kusoma Qur'an. Alafu yanakuja mengine baada dhalika, tadabburuhu, kuizingatia Qur'an, alamalu bihi, kuifanyia kazi Qur'an, alistishfa'u bihi, kuitumia Qur'ani kama dawa. Kwa sababu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anaeleza min anwa'i hajri al-Qur'an adamu al-istishfa'i bih, miongoni mwa aina za kuihama Qur'an ni kuto kuitumia Qur'an kama tiba. Wal-Qur'anu shifaa'un, na Qur'an ni tiba, shifaa'un li amradhi al-qulub wa li amradhi al-abdan. Qur'ani ni tiba kwa maradhi ya moyo, Qur'ani ni tiba kadhalika kwa maradhi ya mwilini. Naam, kuna maradhi ndani ya moyo, Qur'ani imetupa tiba yake. Maradhi ya husda, maradhi ya kiburi, maradhi ya kujiona, maradhi ya roho mbaya. Maradhi yote haya utapata ilaj na dawa yake ndani ya Qur'an. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara.
Annabi alayhi salatu wasalam indama suhir, Mtume alayhi salatu wasalam aliporogwa. Mnakumbuka kipindi fulani alayhi salatu wasalam alirogwa. Nani aliyemroga? Labidu ibn al-A'sam, dhalikum ar-rajul al-yahudi. Labid ibn al-A'sam alimroga Mtume alayhi salatu wasalam fi mushtin wa mushata. Amechukua kitana na zile nywele zilizobakibaki kwenye kitana, akachukua akatia kwenye koja la mtende, akafinika chini ya kisima. Mtume alayhi salatu wasalam takriban siku 40 ameathirika na ule uchawi aliofanyiwa na Labid ibn al-A'sam. Dawa yake aliipata wapi? Fi al-Quran. Wakamjia malaika wawili wakawa wanaulizana, ma balu rajul, ana nini huyu? Yani Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja anasema matbubun, yani mashhur. Man tabbahu, nani aliyemroga? Labid ibn al-A'sam. Kwenye nini? Kwenye kadha wa kadha. Huo uchawi umewekwa wapi? Sehemu fulani. Kisha akafundishwa sura hizi mbili, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, as-sawahir, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kwa hiyo Muislamu ukiyatenganisha maisha yako na Qur'an, fa anta fi khasara, anta fi dhalam, uko kwenye khasara, uko kwenye giza. Na kadri unavyokuwa karibu zaidi na Qur'an, ndio unakuwa karibu zaidi na Allah, ndio unakuwa karibu zaidi na khair, ndio unakuwa karibu zaidi na hidayah. Faya laita qaumi ya'lamun, lau watu wengelijua hili, wakaijali Qur'ani, wakaithamini Qur'an, wakaisoma Qur'an, wakaizingatia Qur'an. Tujitahidi, na huo ni wajibu wetu kuishi maisha ya Qur'an. Katika yale tuliyoelezwa ndani ya Qur'an ni maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua, mienendo ya shetani. Shetani ni adui wetu mkubwa ambaye uadui wake aliudhihirisha tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam. Akaonyesha kiburi, maradhul qalb, akaonyesha kujiona kwamba yeye ni bora kuliko Adam. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Lilipokuja agizo na amri ya Allah azza wa jalla, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ala Allah azza wa jalla ametoa agizo, msujudieni Adam, baada ya fadhila ya ilmu aliyompa Adam. Ambihum biasmaihim, waeleze majina ya hivi vitu. Adam akawaeleza. Allah akawapa agizo malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu illa iblis, malaika wakasujud. Iblisi alikuwemo kwenye lile kundi, yeye akagoma mbele ya Allah azza wa jalla. Angalia kiburi na kisirani. Iblisi anamgomea Allah azza wa jalla, sujudu Iblis. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Iblisi akasema, nani asujudu? Mimi uliyeniumba kwa moto nimsujudie huyu uliyemuumba kwa udongo? Haiwezekani. Iblis, wewe ulitakiwa uangalie aliyekuagiza nani. Hutakiwi kuangalia unafanya kwa ajili ya nani. Aliyekuagiza ni Allah, ndiye aliyekuumba. Na huyu Adam pia kaumbwa na Allah. Nyote nyinyi ni viumbe vya Allah. Sasa angalia kiburi hichi alichokuwa nacho Iblis, ndio kiburi kile kile walichokuwa nacho Makuraishi, kilichoingia dharau. Adam usjudu, Iblis usjudu li Adam, almalaika usjudu li Adam. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa man? Illa Iblis. Malaika wote wakasujudu, Iblisi akajitenga. Kulikoni ya Iblis? Qala aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie ewe Allah kwa yule uliyemuumba kwa udongo. Kiburi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipopewa utume, Akafikisha da'wa yake kwa Makuraish, kwa Waarabu kwa ujumla, walimkatalia. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Inawezekana Qur'ani hii ikawa ya kweli, lakini kwa nini upewe wewe Muhammad, wewe yatima miskin, la mala lak, maskini wewe huna mali. Lau Qur'ani hii ingeliteremshiwa mtu mmoja katika waheshimiwa wawili, mmoja yuko Maka, mwingine yuko Taif, lau angeteremshiwa hii Qur'an wakaja na huu ujumbe tungewakubali, lakini wewe bana, haiwezekani. Wakamdharau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwao ikawa ni sababu ya kupata hasara, na wengine wakabashiriwa hiyo hasara, wa hum ahyaun yamshuna ala wajhi al-ard, wako hai wanatembea juu ya mgongo wa ardhi. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Kiburi alikuonyesha Mtume alayhi salatu wassalam alipowakusanya Makuraish chini ya mlima wa Safa, akamwambia jamani, lau nitawaambia kwamba nyuma ya huu mlima kuna jeshi linataka kuwashambulia, mtaniamini? Wakamwambia naam, tutakuamini ya Muhammad, ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nashatika ila al'an, tunavyokujua wewe si muongo tangu unaanza kukua mpaka hivi sasa. Akamwambia la, kama ni hivyo tambueni kwamba mimi ni mtume wa Allah na kuonyeni kutokana na adhabu iumizayo. Watu kimya. Kweli huyu bwana sio muongo huyu, lakini amekuja na habari ambayo hatujaitarajia. Watu wakanyamaza. Huyu mzee Abu Lahabi ndo akazungumza katika mawqif kama hii, ammi yake huyo, tabban laka ya Muhammad saira al-yawm alihadha jama'tana, uangamie ewe Muhammad siku yako yote hii, umetukusanya hapa watu wazima kwa ajili ya hili tu. Allah akateremsha tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Kwa hiyo Iblis alionyesha kiburi, akakataa kumsujudia baba yetu Adam, ikawa ni sababu ya kufukuzwa katika rahma za Allah azza wa jalla. Akatangaza uadui dhidi ya Adam na kizazi chake. Na Allah azza wa jalla akamweleza Adam kwamba huyu Iblis na jeshi lake ni adui kwenu, kuweni na tahadhari naye. Qul lahbitu minha jamia ba'dukum li ba'dhin adu, teremkeni mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Wanazuoni wanasema maana yake Iblis adui wa Adam, Adam adui wa Iblis. Na Allah akatutangazia sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao hatukuwepo wakati huo, lakini uadui wa Ibilisi unaendelea mpaka mwisho wa dunia. Allah akatuambia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Jamani, shetani kwenu ni adui, mzingatieni, mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hiyo uadui wa shetani dhidi ya wana wa Adam umetangazwa bayana ndani ya Qur'an, kama ambavyo Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Qur'an jitihada inayofanywa na shetani ili kumpoteza mwana Adam. Qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, anamwapia Allah, na hapa kwa utukufu wako nitawapoteza wote hawa. Si ndio amekuwa sababu ya mimi kutimuliwa kwenye rahma zako? Wote hawa nitawapoteza kwa namna zote. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Adam kateremshwa juu ya mgongo wa ardhi, Ibilisi naye yupo anaendelea kumshawishi yeye na kizazi chake, na anaendelea na kazi hiyo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, baada ya kutubainishia uadui wa shetani anatupa tahadhari, ya ayyuhalladhina amanu. Huu ni wito maalum kwa watu maalum, enyi mlioamini.
Na unaposikia wito huu kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud, tega sikio lako, ima ni kheri unaamrishwa au ni shari unakatazwa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate hatua za shaitan. Naam, shaitan ana mitego yake, anatutega kwa ajili ya kutaka kutupoteza. Ni vyema Muislamu ukayatambua hayo ili uchukue tahadhari. Nitaje takriban namna 6 au 7 katika njia za shaitan katika kumpoteza mwanadamu, na adui yake mkubwa ni wewe Muislamu, kwa sababu asiyekuwa Muislamu shetani ashamalizana naye. Lakini wewe ambaye una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, shaitan bado yupo katika jitihada za kukutoa kwenye mstari wa sawa kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa namna anazozitumia shaitan kumpotosha mwanadamu ni kumvuta katika ukafiri, kumtoa kwenye Uislamu kumleta katika nini? Katika ukafiri. Walahu fi dhalika a'wanu minan nas, na anao wasaidizi katika wanadamu. Na kila dawa inayolingania katika ilhad, kila dawa inayolingania katika kufur, kila dawa inayolingania katika batil, msimamizi na mushrifu wa dawa hiyo ni shaitan. Al-kufur, shaitani analingania wafuasi wake katika kufuru. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafar qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Allah anatupigia mfano wa wanafiq walivyokuwa wanaamiliana na Mayahudi wa Madina, wanawaambia mgomieni Mtume Muhammad, msumbueni Muhammad, kama atawapiga vita sisi tuko nyuma yenu, tunawasapoti, tutawatetea. Allah anasema mfano wao kamathali shaitan, ni mfano wa shaitan. Idh qala lilinsani kfur, pale anapomwambia mwanadamu kufuru, niko na wewe. Falamma kafar qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Ala, shetani huyo anakushawishi wewe, acha dini. Ukishaacha dini anakuambia kishafika siku ya hesabu mimi na wewe khalas, kila mtu apambane na hali yake. Huku alikwambia tuko pamoja, lakini akishakufika shingoni anakuambia hapana, sikutambui. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaitan atawaruka wale waliomwelewa katika hii dunia, atawaruka na kuwakataa siku ya Kiyama. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana liya alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi naupinga na ukataa ushirikina wote mlioufanya kabla. Unaniabudu sijui mimi mimi siko huko, nyinyi mlitakiwa mumwabudu Allah. Kweli anawalingania watu katika kufur, lakini atakwenda kuwaruka siku ya Kiyama na hatakuwa na msaada wowote. Vyema Muislamu ukayatambua yale ambayo yanaweza kukuingiza kwenye kufur billah, ili uweze kuyaepuka. Araftu sharra la lisharri walakin litawaqihi waman la ya'rifu alkhaira min asharri yaqa'u fihi. Nini utambua ubaya sio kwa ajili ya ubaya, lakini kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Anayeshindwa kutofautisha kati ya uzuri na ubaya huenda akaingia kwenye ubaya. Ndio maana anasema Hudhaifa radhiyallahu anhu, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharr. Watu walikuwa wanamuuliza Mtume alayhi salatu wasallam mambo ya khairi, mimi namuuliza mambo ya shari, mambo gani mabaya yatakayotokea.
Kwa nini nisije nikaingia? Nauliza kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Sasa ni vyema Muislamu ukayatambua yale ambayo yatakutoa kwenye Uislamu ili uyaepuke. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja takriban mambo 10 akayaita nawaqidul Islam, mambo ambayo yanatengua Uislamu. Siendi huko, nataka nitoe tahadhari ya ujumla. Nataka nitoe tahadhari ya ujumla. Kuna mambo katika lugha ya sheria yameitwa ukafiri. Inawezekana hayafikii huo ukafiri wa kubatilisha imani, lakini madamu yameitwa ni ukafiri, pia unatakiwa uwe na tahadhari nayo. Mfano, amesema alayhi salatu wassalam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Kumtusi muislam ni ufuska, ni kutoka kwenye taa. Wa qitaluhu, na kumpiga vita muislam, kufrun, ni ukafiri. Ndio maana akawahi kusema idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi an-nar, Waislamu wanapokutana kwa panga zao wanashambuliana, kama utaua wewe motoni, kama utauawa pia motoni. Masahaba akastaajabu, ya Rasulullah, hadha alqatil fama ba'du almaqtul, huyu aliyeua sawa, ukisema motoni inaingia akilini, sikatoa roho ya mwenzake bighairi haqqin, huyu aliyeuawa naye vipi? Mtume akasema liannahu kana harisan ala qatli akhihi, huyu naye pia motoni kwa sababu alikuwa ana pupa ya kutaka kumuua mwenzake. Kilichotokea ni kwamba amewahiwa tu, lakini kama ingewahi na yeye ingeua. Ni vyema Muislamu ukayachunguza matendo yako, ni vyema Muislamu ukayachunguza maneno yako. Famin alkalami ma huwa kufrun wa min alamali ma huwa kufr, kwa sababu yapo katika matendo ambayo ni matendo ya ukafiri, kama ambavyo yapo katika maneno ya ukafiri yanayoweza kumtoa mtu katika Uislamu. Inna ar-rajula la yatakallamu bikalima min sakhati llahi la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Inawezekana mtu akazungumza neno likamtoka tu, la yulqi laha balan, wala alikuwa hajali, hajazingatia hivyo, ikawa ni sababu ya kuporomoshwa katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Hivi hatujui kwamba kuzifanyia istihza sunna za Mtume alayhi salatu wassalam ni katika vitu vinavyomtoa mtu katika Uislamu? Hatulijui hilo? Tunalijua, lakini ni Waislamu wangapi leo wanafanyia istihza sunna za Mtume alayhi salatu wassalam? Yani yeye kashindwa kuifanyia kazi ile sunna, inawezekana usiweze, lakini kwa nini uibeze? Kwa nini umtaje vibaya yule ambaye ameshikamana nayo? Huoni kuwa unamtusi Mtume? Huoni kuwa unamkosea Mtume alayhi salatu wassalam? Huoni kuwa unayatia dosari mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wale wanafiki katika vita vya Tabuk, wakati wanarudi, wakaanza kuwasema vibaya masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatujawahi kuona watu kama hawa, matumbo makubwa wa roho, yani waoga. Ma raina mithla qurraina haula, hatujawahi kuona watu wa ajabu kama hawa wanawasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, eti waoga, wanapenda kula, waongo. Allah azza wa jalla akateremsha aya kubainisha kwamba hichi walichokifanya kinatosha kuwa ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu. Wakaja kwa Mtume, ya Rasulullah, kalaman kunna naqtau bihi ana safar, yalikuwa ni maneno tu ya kawaida kwa ajili ya kupunguza uchovu wa safari. Mtume hakuwa anawazidisha au anazidisha kwenye jibu zaidi ya kuambia Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mtume katufundisha mambo kadhaa, na sisi tunatofautiana katika uwezo wetu wa kuyaendea. Unaloliweza lifanye, usiloliweza lakini mwenzako ameliweza, isiwe ni sababu ya kumsema vibaya. Aib thumma aib thumma aib, bali ni jambo ambalo linaweza likakutoa katika Uislamu likakupeleka mahala sipo. Kwa jambo la kwanza kubwa ambalo sheitan analipambania ni kumtoa Muislamu kwenye iman, kumuingiza kwenye nini? Kumuingiza kwenye kufur. La shaka hili kwa Muislamu aliyeiva imani yake ni jambo gumu, lakini kuna haja pia kuijua imani yako, kuyajua yale ambayo yanazidisha imani yako ili uyaendee, na yale ambayo yanaipunguza imani yako ili uyaepuke kama yanaepukika. Na katika vitu vinavyozidisha imani zetu ni kusoma Qur'an. Tunarudi pale pale ndani ya Qur'an. Katika vitu vinavyozidisha imani ni kusoma Qur'an, tena kwa mazingatio, kwa sababu Qur'an inakupa uhalisia na ukweli wa kila kitu. Utajua ukweli wa maisha ya dunia, utajua ukweli wa maisha ya akhirah, utajua ukweli wa sheitan, lakini pia utajua ukweli wa nafsi yako. Inakuongezea imani yako, inakufanya uwe karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Unaposomewa tu, achilia mbali kusoma mwenyewe, unaposomewa, unapoisikia Qur'ani inasomwa, inatakiwa iwe ni sababu ya imani yako kuzidi. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Anamwambia ya Rasulullah, aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee na wewe ndiye uliyeteremshiwa. Akamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, nisomee, napenda nimsikie mwingine akiwa anasoma, mimi niwe nasikiliza tu. Akaanza suratu Nisa mpaka akafika kwenye kauli ya Allah azza wa jal, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk, tosha tosha. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, fanadhartu ilayhi fa idha aynahu tadhrifan, nikamtazama Mtume alayhi salatu wasalam, nikaona macho yake yanabubujikwa na machozi. Nikuulize, kuna siku gani uliwahi kusikia kisomo cha Qur'ani kikakuathiri mpaka ukalia? Kama ipo alhamdulillah. Yani kama haipo kidogo itakuwa kuna mushkila. Yani wewe Qur'ani haijawahi kukuathiri hata siku moja, yani utakuwa una moyo msusuwavu kiasi gani? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Kuna watu nyoyo zao ni ngumu kushinda hata mawe, sababu mawe yapo yanayopasuka yakatoa maji, na yapo yanayoanguka kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Lakini hii inahitajia umakini wakati unasikia Qur'ani inasomwa, upate mazingatio hata kwa ile tafsiri ndogo unayoijua. La shaka utajikuta unaishi katika dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinatuzidishia iman ni kusoma Qur'an na kusikiliza Qur'an. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinazidisha imani zetu ni hudhuru majalisi alilmi wadhikr, ni kuhudhuria vikao vya elimu kama hivi, vikao vya kukumbushana. Jamani, hivi vikao vinazidisha sana imani hakika, kwa sababu hapa unayoyasikia yanakwenda kuathiri moyo wako moja kwa moja. Na mara nyingi mazungumzo ya ndani ya msikiti ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine. Mazungumzo kwenye vikao vya elimu ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine. Vikao vya elimu ndio vikao vinavyokufundisha maisha.
Ndivyo vikao vinavyokufundisha muamala, ndivyo vikao vinavyokufundisha ibada, ndivyo vikao vinavyokufundisha kila kitu. Handhala radhiallahu ta'ala anhu siku hii anakutana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anamwambia ya Aba Bakri nafaqa Handhala, ewe Abu Bakar, Handhala amekuwa mnafiq. Anayeongea hayo ni Handhala mwenyewe. Nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiq. Kulikoni ya Handhala? Abu Bakar anastaajabu, kulikoni ya Handhala? Handhala akasema ya Aba Bakrin nakunu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayudhakkiruna aljannata wan nar hatta ka'anna ra'yu 'ayn فإذا خرجنا من عند رسول الله عليه الصلاة والسلام عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات فنسينا كثيرا. Abu Bakar, nahisi mimi nimekuwa mnafiki kwa namna hii. Tunapokuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam anatutajia habari za moto, habari za pepo, kama vile tunaviona, imani inapanda mashaallah, unakuwa na shauku ya kuipata janna. Umair ibn al-Humam alipomsikia Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia masahaba katika vita, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, simameni muikimbilie pepo ambayo upana wake ni kama mbingu ardhi au mbingu na ardhi. Akasema bakhin bakhin, kana vile safi sana. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin, kwa nini umesema haya maneno? Akasema ya Rasulullah, rajaa an nakuna min ahliha, nikitaraji tu kuwa katika watu wa hiyo pepo. Bwana Mtume akamwambia wewe ni katika watu wa peponi. Mashaallah. Yule bwana alikuwa na vitende vyake akavitoa, akaanza kula cha kwanza, cha pili, kitende cha tatu. Akasema la in ana hayitu hatta akula thamarati hadhi au tamarati hadhihi innaha la hayatun tawila, kama nitaendelea kuishi nala hizi tende saba labda mpaka nizimalize, hayo maisha ni marefu. Akaacha zilizobaki, akaingia kwenye uwanja wa vita, akashambulia, akashambuliwa mpaka akapoteza maisha. Shauku ya nini? Ya janna. Baada ya kuyasikia yale maneno, imani yake ikapanda, mashaallah. Kwa hiyo Handhala anamwambia Abu Bakar Siddiq, unaona tunapokuwa na Mtume alayhi salatu wasalam anatukumbusha pepo na moto, tunaona kama vile tunaviona, lakini tunapotoka tukamwacha Mtume alayhi salatu wasalam, tunakuja kujumuika na familia zetu, watoto wetu, biashara zetu, tunaanza kusahau vitu vingi, imani nayo inaporomoka kiasi. Jamani, uhalisia huu nyinyi hamjawahi kuishi. Mara nyingine unasikiliza mawaidha, ni chozi linakutoka, mashaallah, unajihisi uko dunia nyingine, unajutia mambo mengi. Ukitoka nje mambo yanaanza kubadilika polepole mpaka ikifika Ijumaa ijayo, kama vile ndio Ijumaa ya kwanza wewe kuswali, kama vile hujawahi kulia Ijumaa iliyopita. Kwa nini? Majalisul ilm, majalis muathira. Vikao vya elimu ni vikao vyenye athari nzuri sana, vinazidisha imani. Handhala baada ya kuyasema haya radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamwambia, kama ni hivyo, hali hiyo mimi pia nakuwa nayo. Kwa hiyo twende kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, 1 2 3 4 5. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Handhala na Abu Bakar, ya Handhala, lau tadumuna ala ma takununa alayhi indi, lau hali yenu ingeliendelea kama vile mnavyokuwa mkiwa mbele yangu, hali ya iman, la safahatkumul malaika fi turuqati, malaika wangeliwasalimia wakati mnatembea njiani, wa ala furushikum, lakini pia wangewasalimia mkiwa hata kwenye vitanda vyenu majumbani mwenu huko. Yeye mngekuwa wacha Mungu kiasi ya kwamba mnasalimiana na malaika. Walakinaha ya Handhala saa fa saa, lakini ewe Handhala, kuna muda na muda. Kuna muda lazima ushughulishwe na dunia yako, kuna muda unakuwa katika mazingira ya kukuza imani yako. Maisha yako hivyo. Maana yake ni kwamba binadamu kuna wakati akiwa katika hali fulani imani yake inapanda, na kuna wakati akiwa katika hali fulani inawezekana hii ikamuathiri, ikampunguzia kidogo ile level na mustawa wa imani yake.
Shahid min hadha alkalam, vikao vya elimu ni miongoni mwa vikao vinavyopandisha iman, vinavyozidisha iman. Na ilmu ni kinga madhubuti sana dhidi ya vitimbi vya shetani. Ilmu ni kinga madhubuti sana dhidi ya vitimbi vya shetani. Shetani anapata wepesi sana kwa mtu asiyekuwa na elimu. Wepesi huu anaukosa kwa mtu mwenye elimu, kwa sababu anajua hakikata shetani, anajua madakhilu shetani, anajua khatawati shetani. Kwa hiyo shetani atatumia nguvu kubwa sana katika kumpoteza huyu, na mwisho wa siku unabaki wewe kuwa ni binadamu. Lakini muhimu kuchukua tahadhari na kutengeneza kinga madhubuti kupitia njia ya nini? Njia ya elimu. Taban, wapo waliopewa elimu wakapotea na elimu yao, wakawindwa na shetani, wakaingia kwenye mitego ya shetani. Hayo yapo na yanatokea, lakini tutafikiana kwamba elimu inatengeneza kwako ngome madhubuti dhidi ya vitimbi vya shetani. Kwa hiyo tumeona katika vitu vinavyozidisha imani kusoma Qur'an au kusikiliza Qur'an kwa mazingatio. Katika vitu vinavyozidisha iman kama tulivyoona, hudhuru majalis alilm, kuhudhuria vikao vya elimu. Ndio maana baadhi ya masahaba walikuwa wanaambiana, ijlis bina nu'min saa, hebu tukae tukumbushane mambo ya kheri, halali na haram, angalau tupandishe imani yetu walau kwa lisali moja. Ijlis bina nu'min saa, tukae kwa pamoja tuzidishane imani walau kwa muda mfupi. Aidha, katika vitu ambavyo vitakusaidia Muislamu kuimarisha imani yako ni kutenda matendo mema. Ni kutenda matendo mema. Walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Ilmu peke yake bila ya kuifanyia kazi hiyo ilmu ni hatari. Ujinga ni hatari, lakini elimu isiyokuwa na matendo ni hatari zaidi. Allah Azza wa Jalla wakati anatueleza katika suratul Asr kwamba wanadamu wote wapo kwenye hasara, akawatoa baadhi. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Jamani, zimekuja nusus kadhaa zinazoonyesha kwamba matendo ya kheri yenyewe ni sababu ya kumweka shetani mbali na wewe. Matendo ya kheri tu, unapotenda kheri, yale matendo ya kheri ni sababu ya kumweka shetani mbali na wewe, kwa sababu yanamkera shetani, yanamuumiza shetani, shetani hayapendi. Niwape mfano mmoja wa kutoa sadaka. Shetani anapenda tutoe sadaka? Hapendi. Kwa hiyo unapotoa sadaka unamuumiza shetani. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un 'alim. Shetani anakujaza kwamba ukitoa utafilisika, utakuwa fakiri, utakuwa maskini. Lakini Allah anakuahidi ukitoa nitakuzidishia katika fadhila zangu, nitakusamehe madhambi yako. Kwa hiyo ukitoa unamuumiza shetani. Kama unamuumiza, atakaa karibu na wewe au mbali na wewe? Atakaa mbali na wewe taban. Katika amali, niwape mfano ambao mtanielewa kirahisi. Adhana ni katika matendo ya kheri jamani. Na lau watu wangejua fadhila zilizopo kwenye kuadhini wengeshindana. Lau ya'lamu an-nasu ma fi al-adhani wasafi al-awwal, lau watu wangejua fadhila zilizopo kwenye kuadhini na kuswali safu ya kwanza.
Yaani msongamano ungekuwa mkubwa kiasi ya kwamba watu wangepigiana kura kwamba dhuhuri utaadhini wewe, alasiri utaadhini wewe, magharibi utaadhini wewe, isha ataadhini fulani, kwa sababu kila mtu anataka kuadhini. Lakini leo adhana inaonekana kama vile jambo la wale waliochoka, wazee waliostafu ambao hawana kazi ndo wanaoadhini. Hapana, adhana ni ibada kubwa sana. Almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, au kama qala alayhi salatu wasalam, waadhini ni katika watu ambao watakuwa na shingo ndefu zaidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo adhana inapotoka katika mambo ya kheri, Mtume alayhi salatu wassalam anasema inapoadhiniwa, adbara shaitanu walahu duratun, shetani anakimbia ile hali anatokwa na upepo. Akisikia ile Allahu akbar Allahu akbar inamuumiza ile, anakimbia mbio, kwa sababu ni wito wa kuwaita watu kwenye kheri, na yeye hapendi kuwaona watu wapo kwenye kheri, hapendi hilo. Huyu ndiye shetani. Unaposujudu shetani anaumia, anasema ya waili umira ibnu adama fi sujud fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi faabaitu faliya an-nar. Ole wangu, nimeangamia. Mwanadamu huyu kaamrishwa kusujudu, amekubali kusujudu, ameahidiwa janna, pepo. Mimi nimeamrishwa kusujudu, nimekataa, nimeahidiwa moto. Kwa hiyo kheri unazozifanya ala basira, ala ilm, kwa maana pana, ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinakuzidishia imani yako na vinaweka ngome madhubuti bainaka wa baina shaitani, baina yako na baina ya nini? Shaitani. Ala kulli, hatua ya kwanza ambayo shaitani anaipambania ni kumtia mtu kwenye kufuru. Akishindwa hatua hiyo, anahamia kwenye hatua ya pili, an yuqi'aka fil bid'ah, akuingize kwenye mambo ya kizushi. Lidhalika kanat albid'atu habba ila iblis min alma'siyah, kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, bid'a, mambo ya kizushi yanapendwa zaidi, yanapendwa zaidi na Iblis kuliko maasiya. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya maasiya anakiri kwamba yuko kwenye maasiya. Anayefanya maasiya kwa sababu anakiri anaweza kutubia. Anayefanya bid'a anajiona yuko sawa, huyu hata kufanya tauba hafikirii. Wa min albid'ati ma huwa kufrun, na katika bid'a zipo bid'a ambazo zinamtoa mtu kabisa katika Uislamu. Tunajua kuna firaq zinaitwa firaq almubtadi'a, na kwenye bid'a hizo ziko bid'a ambazo zinamtoa mtu katika ukafiri, katika Uislamu afwan. Na ahlul bid'a mutafawituna fi bid'ihim, watu wa bid'a wako tofauti kwenye bid'a zao. Wako wanaofanya bid'a ambazo ndani yake zina ushirikina wa wazi, kuabudu makaburi, kuwaomba waliozikwa na vitu vya mfano huo. Na haya mambo yapo kwa watu wa bid'a ila leo, mpaka leo. Watu wanakwenda makaburini, wanatia nadhiri makaburini, wanachinja makaburini, wanakwenda kuomba shida zao makaburini. Kwa nini? Eti aliyekufa ni sharifu. Kwa nini msimwombe Allah azza wa jalla moja kwa moja? Jibu lao kama jibu la washirikina fil ahdi nabawi, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sema tunajua Mungu yupo, tunapita hapa ili hawa masharifu watusogezee dua zetu. Na kweli mujarabu, mimi nilikuja mwaka jana sina mtoto, leo nimekuja nina mtoto, nimekuja kuchinja ng'ombe kwa ajili ya shukrani. Awwaluhu shirkun wa akhiruhu shirk, mwanzo wake ni shirki na huyu mwisho wake pia ni shirki. Alimuomba asiyekuwa Allah, amekuja kumchinjia asiyekuwa Allah. Na zote hizi ni ibada, anayefanyiwa ni Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin.
Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nisiwaeleze watu ambao wamekula hasara katika matendo yao. Kina nani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, heka heka zao zimepotea katika haya maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wanadhani kwamba eti wanafanya vizuri. Tayari wameshaharibu, lakini wanahisi wanafanya vizuri. Jamani, katika ubaya wa bid'a, katika ubaya wa bid'a ni kuingilia heshima na majukumu ya Mtume alayhi salatu wasalam, bali ni tuhuma ya kumtuhumu Mtume alayhi salatu wasalam moja kwa moja. Kwa maana gani? Kama anavyosema Alimamu Malik. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala anasema atakayezusha bid'a katika dini, huyu maana yake anaamini kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amefanya khiana kwenye kazi ya da'wa aliyopewa. Sababu Mtume kapewa afundishe, kapewa afikishe, kapewa aelimishe. Sasa wewe leo unakuja na jambo ambalo Mtume hajafundisha, hajaelimisha, hajafikisha. Ni kama vile unataka kutuambia Mtume kaliacha hili, sasa mimi ndio nakuja kuwazindua, kuwafundisha. Kwa lugha nyepesi, maana yake Mtume kafanyia khiana utume aliyopewa. Allah alimwambia ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Na Allah azza wa jalla kathibitisha kuwa mtumewe kafikisha, mpaka akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sasa wewe leo unakuja na bid'a yako kama vile unatuambia mtume hili alisahau, mtume hili aliacha. Maana yake wakati dini inakamilika ilikuwa haijakamilika, ndivyo unavyoamini. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu alyawma dinan. Lolote kwa mantiki hii, lolote ambalo halikuwa dini wakati huo wa mtume haiwezekani leo likawa dini. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia kumtoa mtu kwenye mstari wa sawa ni kumfungulia mlango wa bid'a. Thumma yuzayyinuha lahu, alafu anampambia hiyo bid'a, anajiona yuko sawa, kumbe maskini ameula huu. Na maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam yako wazi kuhusiana na bid'a. Man ahdatha, jamani, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayezusha jambo ambalo halipo kwenye dini, atakayefanya jambo ambalo halipo kwenye dini atarudishiwa jambo hilo, halipokelewi na Allah. Sasa ya nini ujipe tabu? Huoni kwamba unajichosha bila ya malipo, bila ya ujira? Lakini unamridhisha shetani. Unapofanya bid'a, shetani anatingisha tu miguu, ehe, nishampata huyu. Anahisi mwenyewe yuko mahala pasawa, kumbe amilatun nasiba. Unafanya, unajichosha, hakuna chochote utakachoambulia mbele ya Allah azza wa jalla. Nasalullah salama. Ili kuliepuka hili, unatakiwa Muislamu ujifunze sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuzitambua sunna utatambua yale ambayo si sunna. Na kama wanavyosema wanazuoni, hayupo kati yetu atakayekufa ile hali amezifanyia kazi sunna zote. Sasa yawaje uwache sunna ambazo hujazimaliza ukatafute bid'a? Nani kati yenu anyooshe kidole kwamba yeye sunna zote za Mtume kazifanyia kazi, au anazifanyia kazi sunna zote? Anyooshe kidole hapa, yoyote? Hayupo. Na ukinyoosha tutakuuliza sunna ya kawaida tu, utajikuta hujaifanyia kazi. Niwaulize, nani leo alipiga mswaki wakati anatawadha kwa ajili ya swala ya magharibi? Kama ulipiga mswaki nyoosha kidole. Wakati unatawadha kwa ajili ya kuja kuswali salata al-maghrib. Kwa hiyo nitanyosha mwenyewe, mimi nimepiga. Nani kati yenu mwingine kapiga? Au hamuamini kuwa kupiga mswaki wakati unatawadha ni sunna?
Hamwamini hivyo? Au miswaki hamna? Mnayo, ndio. Na najua mnaamini kuwa kupiga mswaki wakati wa udhu ni sunna. Laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Lao nisingechelia uzito kwa umma wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha. Tumetawadha wakati tunakuja kuswali maghribi, tumepiga mswaki? Wengi inawezekana hatujapiga. Sasa kama umeshindwa kupiga mswaki wakati unatawadha na sunna iliyothibiti, kwa nini baada ya swala uje utuombee dua ya pamoja wakati hilo halijathibiti? Wakati unatawadha sote tumeafikiana kwamba Mtume kafundisha tupige mswaki, hujapiga. Tulimaliza kuswali Al-Fatiha. Hii Al-Fatiha kafundisha nani? Lililofundishwa limekushinda, unatuletea jipya la nini? Hapa ndiko kwenye mushkila. Na kuna watu wamejaza bid'a katika dini kiasi ya kwamba unajua unashindwa kujua lipi la sawa, lipi sio la sawa. Ni vyema nasi tukawa sehemu katika wale wanaohuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakayeishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi sana. Miongoni mwa ikhtilafu ni mambo ya bid'a yatakayoingizwa katika dini. Fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Mtashuhudia mambo mengi yamezushwa. Nimesikia adhana nikakumbuka, sijajua Mirerani ipo hapa au haipo. Sio adhana. Siku ya Ijumaa mara nyingine utasikia watu kabla ya adhana, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Leo na mafua haitoki vizuri. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar, Allahu akbar. Hayo yote yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya adhana. Na wana vitu vyao vingine sawa, lakini je, Mtume kafundisha tuadhini hivyo siku ya Ijumaa? Sasa kwa nini ujitie heka heka, ujipe tabu wakati kuna sunna nyingi, ikiwa ni pamoja na kuwahi msikitini, kusoma Suratul Kahfi, kukithirisha kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, kuomba dua kwenye saatul ijaba, usafi na sunna nyingine mbalimbali tulizofundishwa na Rasulullah. Inawezekana mtu kaziacha hizo, anazusha dubwasha jingine kwa ajili ya kujipa tabu kwenye dini. Ya nini? Huoni kwamba ushakuwa mateka wa sheitani? Umeacha bid'a, yani umeacha sunna ukaingia katika bahari ya bid'a. Umeacha mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ukaja kwenye mafundisho ya Iblis alayhi la'natullah. Hiyo ni njia jamani, katika njia za Iblis, katika njia za sheitani, kuwatoa wanadamu kwenye yale ya sawa, kuwapeleka kwenye yale ya batil. Nimalizie njia ya tatu kati ya zile saba nilizokuwa nimeahidi kuzisema, muda umesha taraddad. Sehemu ya tatu ambayo shetani anamkamatia mwanadamu, kabairu dhunub, ni kwenye madhambi makubwa. Taban anaanza na wewe kwenye kufuru, ikishindikana anakuleta kwenye bid'a, ikishindikana anakuleta kwenye kabairu adhunub. Yani iko hivi hivi ninavyotaja, kwenye kufur ukimgomea kwenye bid'a, na kwenye bid'a anawapatapata hapa. Ukigoma kwenye bid'a anakuja na wewe kwenye kabairu dhunub, madhambi makubwa, anakuingiza kwenye uchafu wa madhambi makubwa. Taban katika madhambi makubwa ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Niwatajie mfano wa madhambi makubwa ambayo shetani anapambana kumuingiza mwanadamu huko. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Qila wama hunna ya rasul Allah, Jiepusheni na madhambi saba yanayoangamiza. Madhambi makubwa si saba tu, ni zaidi ya saba. Alimamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala na kitabu chake kinaitwa Al-Kabair, nafikiri ametaja zaidi ya madhambi makubwa 70, kabairu dhunub. Kwa hiyo kwenye haya saba Mtume alayhi salatu wasalam kayataja katika mlango wa tahadhari, inawezekana ni makubwa zaidi na yameenea. Akaanza na ashirku billah, akamalizia na qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat. Lakini katika yale yaliyopo hapo ni uququl walidain, kuto kuwatendea wema wazazi wawili ni katika madhambi makubwa jamani. Kuwadharau wazazi wawili ni katika madhambi makubwa. Sasa ni wangapi kati yetu Waislamu tunawadharau wazazi wetu? Ni wangapi kati yetu hatuwaheshimu wazazi wetu? Ni dhambi hiyo katika madhambi makubwa, kwa sababu umekwenda kinyume na agizo la Allah azza wa jalla, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Allah kaamrisha kuwatendea wema wazazi wawili sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana husna. Aya kwa lugha mbalimbali zinazoamrisha Waislamu walizingatie hili, kuwatendea wema wazazi wawili. Na uququl walidain Mtume amezingatia kuwa ni kabira min kabairi dhunub, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Lakini wapo ambao hawawaheshimu wazazi wao, wanawatusi wazazi wao, wazazi wanakosa amani wanapowaona watoto wao. Na inawezekana huyu mtu kwa upande mwingine ni mwema, anaonekana ana adabu katika jamii, ana heshima katika jamii, lakini kwa wazazi wake sifru yadain. Silatu rahim inaanza kwenye wazazi wawili. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, man haqqu nnasi bihusni suhbati? Ummuk, thumma man, thumma ummuk, thumma man, thumma ummuk, thumma man, thumma abuk. Kama kuna watu wanatakiwa waonje wema ulionao ni wazazi wako. Kama kuna watu wanatakiwa wafurahi kwa maisha mazuri ulionayo na wao waenjoy kwa nafasi ulionayo, wazazi wako. Sisi wengine tutakuja baadaye, marafiki sijui kidhana baadaye hawa. Kwa hiyo kama kuna wema unaweza ukafanya kwenye jamii, anza na wazazi wako. Kwa hiyo Mtume kataja katika kabairi dhunub uququl walidain. Katika kabairu dhunub akataja aklu mali alyatim, kula mali ya yatima, kabira min kabairi dhunub. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Madhambi makubwa wanasema wanazuoni ni yale ambayo yametajiwa adhabu katika hii dunia, kwa maana had ni alama katika alama za kujua kabairu dhunub. Yani kila dhambi iliyowekewa had kwamba ukifanya hivi utafanywa hivi, hiyo ni dhambi kubwa. Au onyo kali la adhabu siku ya Kiyama, hiyo pia ni ishara kwamba ni dhambi kubwa. Au laana, kwamba ukifanya kitu fulani unalaaniwa, ishara kwamba hicho kitu pia ni dhambi katika madhambi makubwa. Kwa hiyo kwa haya utaona kuna vitu vingi vinaingia kwenye aina hii ya kabairu dhunub, madhambi makubwa. Muislamu hayo pia unatakiwa uyaepuke. Ni hila, ni mtego katika mitego ya shetani kumtia Muislamu mahala ambapo sipo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyenendo na hatua za shetani. Kati ya saba tumejaliwa kuzitaja tatu, zinatosha kutufanya tuishi maisha ya tahadhari.
Njia yake ya kwanza na hatua yake ya kwanza ni kumtia mtu kwenye kufur. Usilikubali hilo hata kwa gharama ya dunia. Dini yako ni ghali kuliko chochote, pamoja na kuwa wapo walio tayari kuacha dini zao kwa ajili ya maslahi ya dunia. Yupo mwanamke anaacha dini kwa ajili ya mume, yupo mwanamume anayehama dini kwa ajili ya mwanamke, yupo anayeacha dini kwa ajili ya maslahi ya dunia, yupo anayehama dini kwa ajili ya maslahi ya dunia. Hapana, dini yako ina heshima zaidi kuliko hayo yote niliyoyataja na mengine ambayo sijayataja. Usimfurahishe shetani kwa kuiacha dini. Lakini pia la pili tukaona ni bid'a. Shetani anajitahidi kumuingiza mtu katika bid'a, jizatiti katika sunna na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukaona la tatu ni kumuingiza mtu katika kabairu dhunub, katika madhambi makubwa. Akishindwa hapo, kuna hatua nyingine anafuata mpaka zinatimia zile hatua sita kwa baadhi ya wanazuoni, na wengine wamezitaja mpaka hatua saba. Leo muda umeturuhusu kutaja haya machache, na hapa iwe ndiyo ukomo. Sijajua kawaida mnaswali saa ngapi? 2:15 eh? Kwa Mirerani sidhani itakuwa saa 2 kasorobo ndio mnaswali, au 2 kamili Mwalimu Saidi?
Saa 2 kamili, lakini tutaongeza.
Mimi mwenyewe nishachoka kuzungumza, hamna haja muongeze. Nikiendelea mafua yatazidi kubana haya. Yaacheni kidogo yapumue. Nafikiri tubaki tu kwenye ratiba yetu ya kawaida, kama ni saa 2 kamili au kama tutaongeza hata dakika 5 kwa ajili ya maswali. Nafikiri huu ulikuwa ni muhadhara kwa ajili ya kina baba, na tunaamini kesho itakuwa ni fursa zaidi kwa ajili ya kina mama, kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa hizi, walitambue hilo, na insha Allahu taala kesho kwa upande wa kina mama tunataraji kwamba kutakuwa na mahudhurio mazuri. Utakuwa lini? Ngoja basi nimalize. Tunataraji kutakuwa na mahudhurio mazuri insha Allahu taala. Tuendelee kusambaza taarifa ili kina mama wahudhurie kwa wingi, wapate faida kwa wingi, kwa sababu tunaamini tunapomuimarisha mwanamke akaijua dini yake vizuri ni sababu ya kuitengeneza jamii, kama ambavyo sisi kina baba pia tukijiimarisha vizuri kwenye elimu tunakuwa na msaada mkubwa katika kuitengeneza jamii. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.